Hari ubwo bigomba
Mamlaka ya Rwanda imewapa wanadiplomasia wa Ubelgiji saa 48 kuondoka nchini humo.
gushakwa ahandi.
Serikali ya Rwanda imesema kuwa imefikia kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na Ubelgiji, ikidai taifa hilo limekuwa likichochea kuwekewa vikwazo na mataifa ya kigeni.
Hari n'ibyo tuzagomba kwikorera ubwacu igihe bigenda bihita, uko tugenda tumenya, bimwe tuzabyikorera, tuzajya tubikorera, ibindi duhaha hanze.
Aidha, serikali ya Rwanda imesema kuwa hatua za Ubelgiji wanazifananisha na ukoloni mamboleo na kuamua kufuta uhusiano wa karibu walionao.
Igihe tukibihaha hanze nabyo tuzabihaha.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Ubelgiji Maxime Prevot amejibu hatua za Rwanda kupitia mitandao ya kijamii akisema hili sio sawa na inadhihirisha tunapokosana na Rwanda wao wanapendelea kujitoa katika mazungumzo.
Rero ikindi cyatumye mbanziriza kubashimira ni uko umwuga nk'uyu, umurimo nk'uyu, inshingano mufite mukeneye
Kama sehemu ya shinikizo dhidi ya Rwanda, Uingereza imepunguza baadhi ya misaada yake kwa nchi hiyo.
ushobora metero ugenze n'ibyo usigaje kugira ngo ube wabona
Mwezi uliopita, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilitaka M23 kumaliza mapigano na Rwanda na kutoa vikosi vyake kutoka DR Congo.
ibindi.
Kabla ya Rwanda kukata uhusiano na Brussels, Rais Paul Kagame alisisitiza kuwa Rwanda itasimama imara dhidi ya Ubelgiji, akisema Ubelgiji ilikuwa taifa la kikoloni la zamani la Rwanda.
Kimwe tujyamo nka kamere yawe ntabwo twasesaga, niyo mpamvu dusaranganya mukabona ibiti
Hii ni TMC News Update kimataifa na mimi ni Happy Balisidia. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapopakia hewani.
kubera ko.